Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naona mnaona gisi ninatembea hapa sawa vile ninaweza kuanguka. Ninyi mnaniona lakini mimi siwaoni vizuri. Ninaona ni kama vile kivuli kivuli tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe umebahatika kupata mwaka mpya, unaona kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba niongoze Baba, Baba nimalize mwendo salama. Baba niongoze Baba, nimalize mwendo salama. Nimalize, nimalize. Nimalize mwendo. Nimalize. Nimalize mwendo. Nimependa huu wimbo, ninaupenda sana. Kulingana na hii miaka yangu huwa ninauimba sana mara kwa mara, kwa sababu Wafaransa wanasema c'est la fin qui justifie les moyens. Dans toutes les choses, c'est la fin qui justifie les moyens. Katika kila kitu, katika kila jambo ni mwisho wa mambo ndio yanaonyesha umuhimu. Unaweza kutumika kazi ya Mungu muda mrefu, lakini mwisho wako ukiwa vibaya, utaenda wapi? Utaenda motoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mtu ni lazima ataishi, ajiulize mwisho wangu utakuwa namna gani? Nimalize mwendo salama, nimalize mwendo salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli nimefurahi kusimama hapa kwa sababu ni mara ya kwanza mimi kusimama hapa. Labda kama si sababu, labda ni mara ya pili, lakini najua ni mara ya kwanza. Na sasa hivi nina miaka 5 hapa hapa Marekani. Na tangu nitoke Afrika sijabadilisha kanisa. Ni hapa hapa tu. Hapa hapa tu ninaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wiki iliyopita ilikuwa ile siku ya tatu ya Januari. Nililala. Nililala. Nikaona Mungu akaja kwangu. Mungu akaja kwangu kunipa habari ya kwamba uwaonye wana wa Mungu. Kwa sababu wana wa Mungu watapotea kwa sababu ya kutokupata, ya kutokufunzwa, ya kutokuonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamsihi mchungaji. Nilipigia mchungaji, mchungaji, siku ya Mungu naomba nifundishe, sitafundisha, nitoe ujumbe, kwa sababu ni ujumbe ambao Mungu anataka kuonya wanawake, kuonya wa kanisa lake. Kwa sababu anasema hatafanya kitu chochote asipo kabla hajawaonyesha, hajajulisha Wakristo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji akasema, mzee, sasa hivi kuna mtu sijui nitafanya nini. Nikasema tafadhali, tafadhali, kwa sababu naona ni kama vile mzigo. Sisi ambao tumezoea huko kwetu nyumbani tulikuwa tunazoea sana kutembea na tunabeba mizigo, lakini kuna mahali watu walikuwa wanatarajia kutulia, kusimama, Ile manake ile saa utajisikia hata kama una mzigo mzito sana utaenda kutoa. Na mimi nikasema hapana, naona huyu mzigo napenda hii ni wakati labda Mungu ana lengo, labda Mungu. Mchungaji akasema hapana, acha kwanza niulize yule atakayenena. Mke wangu akaniambia hapana, ama Rosa, na unaweza kusitukisha hivi tu hivi hivi. Nikasema hapana, ni hapana, mbona tena tuko na msiba. Kaka yangu amefiwa na mke wake huko Afrika, na tunapaswa twende Rock Island. Nikasema kweli, sikukuwa tena nakumbuka. Lakini nikamwambia basi tusio kwazo. Biblia inasema tusio kwazo yote. Na ni kweli kama amekwisha kutairishiwa, tena tukimwambia sito, atajisikia vibaya. Licha hata sema, lakini atajisikia vibaya. Kwa sababu na yeye labda Mungu ana lengo hiyo siku anene neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ilipofika sasa siku ya nne, naona mchungaji akanipigia. Alituma message. Mzee, sijui kama utakuwa tayari. Sijui kama utakuwa tayari utoe ile ujumbe. Utoe ile ujumbe.
Lakini kenye ninakuomba unipe teme ya elimu yako ile utafundisha na kitabu. Nikasema Mungu wangu. Sasa nilikaa karibu siku 2 sijamjilia. Niliomba Mungu, wewe, hii ni ujumbe, sio mahubiri, ni ujumbe. Na ujumbe una malengo yake. Ujumbe unaweza kuwa ujumbe mmoja ama inaweza kuwa mbili, tatu, nne. Na hayo yote ni mambo ambayo Mungu anatairisha aonyeshe, ajulishe, awaonye watumishi wake. Sasa itasema nitampa kitabu gani? Lakini nikasema basi nitampa kitabu kimoja katika ile ujumbe ambao Bwana ananionyesha nionye kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamtumia kitabu, nikamtumia na ile tena. Na bila kwenda mbali, kwa sababu naona watu wanazoea sana kuangalia masaa. Nina ujumbe kutoka kwa Bwana. Kuna mambo karibu matano, lakini naona kwa kulingana na muda labda hatutamaliza, labda tunaweza kusikia mawili ama matatu tu. Mungu ananionyesha msivuke naye mwaka wa 2025. Kuna mambo mengi ambayo watu wanayafanya kama vile mazoea, na kuna mambo mengine ambayo watu wanazoea kufikiria labda hayo ni mambo makubwa ambayo ndio inaweza kukosesha mtu ufalme wa mbinguni. Kumbe yale madogo madogo ambayo wewe unaona kama vile ni ya kawaida inaweza kukosesha ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza kisi nilipomwambia mke wangu nitatoa neno. Madam akasema, mchungaji, Baba Rosa, utahubiri lugha gani? Nikasema, nitahubiri kama ni Kibembe sawa, mimi ni Mbembe. Lakini nakwambia mimi si mhubiri. Mimi ni mtoaji tu wa ujumbe. Lakini mtafsiri ni yule yule aliyenituma. Ndiye atakayofanya nini? Hatamwambia kila mtu. Kwa sababu haya ninayosema hapa ni mambo sio ya kwangu. Na niliangalia, mbona naona kanisa ni kama vile watu ni wachache. Hamu hawa ndio kabisa unaona ndio wapati ujumbe. Kwa nini usiwalete watu wengine wapate ujumbe? Lakini nikasema hapana. Hawa ndio Mungu alitairisha awaonye. Kwa sababu si wote wasemaye Bwana Bwana ndio watakapoingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi tuko na karibu yinga mbili tatu tunatoka kwenye masikukuu. Tulianza na sikukuu ya Noel. Tulianza na sikukuu ya Noel, watu wakafurahi, wakaenjoy kabisa. Baadaye tukaingia katika sikukuu ya mwisho wa mwaka. Sikukuu ya mwisho wa mwaka. Kabisa watu wanafurahi. Lakini si kama Afrika. Kwa sababu Afrika hii wakati ya ile wiki ile usiku ya kuamkia siku ya kwanza ya juu ya mwaka, watu wanalewa sana. Watu wanafanya vitu vya ajabu. Lakini huko ni kama vile kawaida. Lakini nikaangalia kwa nini watu wanajihusi sana na mambo ya mwisho wa mwaka? Kwa nini watu wanajihusi sana na kutoa vitu vya mingi sana kwa sababu ya mwisho wa mwaka? Eske wale waliyekufa ile tarehe moja kwa kweli wanaweza kusema kama ni mwaka mpya? Wale walikufa tarehe moja ile zidi tarehe moja watasema ni mwaka mpya. Alafu wale wengine ambao wamelazwa ile tarehe moja ambao wengine wamepoteza mali nyingi sana watasema kama ni mwaka mpya? Hakuna.
Hakuna kabisa. Na kwa sababu ya hiyo watu huwa wanahangaika na vitu visivyofaa mbele ya Mungu. Lakini ingalikuwa heri ufurahi kwa sababu jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wokovu namba 20, namba 250 inasema hivi. Kuna wimbo ambao waimbaji waliimba. Ikawa sikukuu kwangu aliponiokoa Yesu. Ikawa sikukuu kwangu aliponiokoa Yesu. Akaondoa mzigo wangu. Akaondoa mzigo wangu. Akaondoa mzigo wangu. Sikukuu, sikukuu aliponiokoa Yesu. Lakini sijue kama watu wanasherehekea sikukuu ya kuokolewa. Sikukuu ile aliyookolewa, sikukuu ile ambayo jina lake limeandikwa katika kitabu cha uzima. Lakini tunasherehekea vitu vimoja ambao havifai. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ni lazima mtu usherekee siku jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Kuna mambo matano lakini Mungu amenionyesha niwaambie wana wa Mungu. Na kabla sijasema, acha mimi munipe tu kwanza macho niwaonyeshe jinsi Mungu anafanya, jinsi Mungu aliita watu. Mungu aliita watu kwa njia mbalimbali. Kuna watu waliitwa wachungaji, kuna watu waliitwa wainjilisti, wengine wakaitwa mitume, wengine wakaitwa manabii, wengine wakaitwa wazee. Na kila mmoja hana sehemu yake, na kila mmoja ana jinsi ameitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maneno ninawaambia, haya maneno nitawaambia ni maneno ya unabii. Na maneno ya unabii mara kwa mara inaweza ikakawie na mara inaweza ikawa haraka, kwa sababu ni mambo ya kuonya. Kama vile Yohana alikuwa anasema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mtu aliye njiani. Wakati Yesu amezaliwa, kuna manabii waliona, kwa manabii waliona, wa Isaya wakaona utazaliwa, lakini si sasa. Na hawa manabii wote walioona kuzaliwa kwa Yesu, si wote walikuwa Wakristo, si wote walikuwa watu wa Mungu. Hata watu wa dunia waliona Yesu atazaliwa. Ilikuwa alama ya kuonyesha atakayozaliwa atakuwa mfalme wa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Wakina Balaamu walimuona kwa mbali, wakasema nimemuona, lakini si sasa. Hakukuwa nabii. Hakukuwa nabii, alikuwa mtu wa dunia. Lakini Mungu alipenda awaonyeshe ya kwamba kusiwe na masababu mbele ya Mungu. Kusiwe na sababu mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata waliyekamilisha ya kwamba Yesu amezaliwa. Labda tutasema basi tunaingia tena kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Acha niwaambie. Kwa sababu watu wetu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Waliyekuwa wa kwanza walikuwa wa majusi wanne. Na hawa wote wanne hawakutoka sehemu moja. Walitoka pembe nne za dunia. Walitoka pembe nne za dunia. Na watu waliongozwa na nini? Waliongozwa na nyota. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliongozwa na nyota. Na kila mmoja alikuwa na sadaka yake. Ijapo katika hao wanne, watatu juu walifika pale Yesu anazaliwa. Mwingine alifika nyuma, alikiwa kuona Yesu anakuwa msalabani sasa. Alichelewa. Na nyota hii ilikuwa inawaongoza, mara ilikuwa inapotea, wanasimama. Wanasimama kisha ingawa wanaenda. Na walipofika kule wote walimtolea. Kuna wenyewe walikuwa na tunu, uvumba, Manemane na dhahabu. Na aliyeleta dhahabu alikuwa mtu mweusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usidharau labda mimi Mungu anijali anijui. Hapana. Mungu alipenda kuonyesha kwamba huyu anayezaliwa ni mfalme wa watu wote, ni mfalme wa wazungu, ni mfalme wa sisi weusi. Lakini sisi wenyewe tunajifanya kama vile hatujulikani. Nimesikitika sana, na ni mara na kwa mara unasikia sadaka ya watu 10 inashinda watu 4. Tunaonyesha inashinda watu 100 na vitu. Utakiwa sikia kulikuwa mzungu. Maana mzungu ndio walitoa mingi kutishitia si tunajirudisha nyuma. Bwana Yesu atuhurumie sana. Lakini Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Na kilichofanya ionekane kwa kweli Mungu hana upendeleo. Sikiliza mama. Mungu akamletea Petro. Alimletea Petro ile sahani kubwa. Ndani yake mlikuwa kila kitu. Kila kitu, kila chakula. Akampa Petro, tumia. Petro akasema hapana, sisi hatutumie hii. Ni najisi, ni najisi. Mungu alimwambia kwamba kinachobarikiwa na Bwana usikiite unajisi. Kwa sababu walikuwa wanafikiria labda Mungu ni wa kwao tu, sisi mataifa tuweze kujua Mungu. Lakini Mungu alimwambia usikiite kinajisi kilichobarikiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa Mungu akamwambia sasa nenda kwa Kornelio. Alikuwa mtu mweusi. Wenda kwa Kornelio, mtu wa Mungu, mcha Mungu, mwenye kuwa na matendo mazuri. Na alipofika kwa pale, alimwangalia Petro. Hivi ninawaangalia. Akasema kwa kweli anakosa nini? Tumbatize sasa. Tumbatize. Maanake kila kitu na akasema kwa kweli katika mataifa yote amchaye Bwana Mungu hana upendeleo. Kwa hiyo Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Tafadhali. Lakini wewe mwenyewe unaweza kuzifanya kama Mungu hakupende. Lakini Mungu hana upendeleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la ujumbe wetu. Tutaanza sasa na ujumbe wetu. Mungu amenionyesha ya kwamba kuna dhambi ambazo watu huwa wanazoea tu kufikiria labda hizi ndio zinaweza kufanya mtu asione uso wa Mungu. Lakini hizo dhambi ambazo unafikiria vile, labda hizo ziko haraka sana kusamehewa. Ziko haraka sana kusamehewa. Watu wengi huwa wanafikiria mtu akiwa mzizi, mkahaba hawezi kusamehewa. Mtu akiwa mwizi hawezi kusamehewa. Mtu akiwa jambazi, akiwa mchawi hawezi kusamehewa. Lakini Biblia inasema ya kwamba sio ajabu makahaba watawatangulia. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa sababu wakina Rahabu walikuwa wa makahaba, lakini walipokea wa malaika. Kuna makahaba ambao walipaka Yesu mafuta na mpaka machozi yao ikasukua miguu. Ilikuwa ni nini? Ni kujitambua. Wale wamejitambua ya kwamba kwa kweli mimi nifanya dhambi. Katika kila jambo ni lazima ujitambue. Lakini watu wengi huwa hawajitambue. Hata wale wajambazi pale msalabani, aliyekuwa wa kwanza Yesu akamwambia leo utakuwa na mimi peponi. Alikuwa na mjambazi. Mmoja akamwambia, wewe Bwana Yesu, mbona wewe unasema ni mwana wa Mungu? Tutuokoe.
Lakini ule mwingine alisema namna gani? Aliyekuwa mkono wa kuume. Bwana, wewe kumbe hauna akili. Sisi tumesulubiwa kwa sababu ya makosa yetu. Lakini yeye akasema namna gani? Baba, unikumbuke katika ufalme wako. Yesu akasema nini? Hakika leo utakuwa nami peponi. Alikuwa nani? Aliokolewa. Anaokolewa dakika ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Aliokolewa kwa sababu gani? Ya kujitambua. Unaweza kuwa mtu, unaweza kuwa hata askofu, lakini kama hujitambue, unaweza kuwa mtu mwamini wa muda mrefu, lakini kama haujitambue, utaendelea endelea, utaendelea endelea. Ni vile mtu, lakini hakuna mabadiliko. Mwaka unakuja tunatumia sikukuu ya mwaka mpya, lakini ni yale yale. Kama ni kiburi ni ile ile, hakuna kubadilika. Yesu akasema, Mungu akanionyesha kwamba mzee, licha ya matatizo yako, naona uende uambie wana wa Mungu. Neno la kwanza ambalo Mungu ameniambia kwamba niwaambie ni kutoa nadhiri. Nadhiri. Nadhiri ni kitu gani? Nadhiri. Nadhiri. Nadhiri ni sadaka. Nadhiri ni sadaka ambayo wewe mwenyewe umetamka kwa kinywa chako kwa hiari kulingana na makuu labda Mungu amekutendea. Labda Mungu amekutendea. Aidha kulingana na makuu, aidha ndugu yako amekutendea. Kwa sababu nadhiri inaweza kuwa wewe na Mungu wako na inaweza kuwa wewe na ndugu yako. Lakini watu wengi wameifanya nadhiri kama vile ni kitu cha kawaida. Bwana Yesu atuhurumie sana. Na ili niwaambie hakika itapoteza watu wengi. Kwa sababu watu wengi wanaofanya kama vile kawaida tu, mzaa ni mzaa. Anaweza kufika leo itatia kitu kwa Mungu. Wengine ile pepo ya neema ikiingia hata mara tatu, mara hakuwa na mimi nitatia hivi, na mimi nitatia. Ni kama vile anaona kawaida, lakini kesho anajiendea. Macho ya Bwana yanaona kila mahali. Hakuna wa kujificha. Huko kwenye unaenda huko, macho ya Bwana yanaona. Macho ya Bwana yanaona. Kwa sababu wengine wanafanya makanisa, wanafanya hizo sadaka kama vile anaacha anatoa hapa hivi, anatoa ile nadhiri, anakimbia, anaingia kanisa lingine. Na anafikiri labda kule kwenye anaenda macho ya Bwana. Kwa hiyo Mungu anataka uondoe nadhiri wako. Mungu anataka uondoe nadhiri wako. Mungu anataka uondoe nadhiri wako kabla haujavuka mwaka wa 2025. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni neno la kwanza, utoe nadhiri yako. Kuna nadhiri nyingi tumetoa kambini sisi. Mungu, mimi nikifika Marekani, mie nikifika Ulaya, Mungu nitafanya hivi. Na Mungu anakuangalia, anakuangalia, anakuangalia. Kuna wengine walikuwa wakienda kwa wachawi. Wengine maombi hivi vyumba vya maombi. Mafuta ilijaa kujaa. Ulete mafuta hivi. Ulete mafuta hivi. Na kwa sababu kila kitu kinatoka kwa imani. Kwa imani yako Mungu anakuvusha. Lakini kufika huko Bwana Yesu atuhurumie sana. Hizo nadhiri zitatufanya tukose mbingu ya Bwana. Na ni kitu kama vile kidogo tu. Sio uzinzi, sio uchawi, lakini itakufanya ukose ufalme. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kuna nadhiri zingine ambazo tumefanya sisi na wadugu. Bwana, kwa kweli hakika uache tu. Nikifika tu nitakujengea nyumba. Mimi nitakujengea nyumba mimi. Uache tu nitakujengea nyumba. Na wewe nitakusomesha. Na wewe nitakuoea. Hii Ulaya. Hii pesa kidogo tu. Pesa kidogo tu. Lakini kufika huku hata simu, watu wa Ulaya ba Afrika babo ba. Au fikiria tena ile nadhiri ulifanya. Umekwazisha.
Bwana Yesu atuhurumie sana. Umekwazisha kabisa. Wewe ule baba yangu vile alikuwa anasema kumbe kule Ulaya eski kuna madawa. Wengine wanasema kuna madawa. Kabisa alikuwa. Lakini hapana. Bwana anasema uondoe nadhiri yako. Usife kama vile Anania. Usife kama vile Anania na Safira. Anania na Safira walitoa sadaka ya hiari kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wakatoa, wakasema kwa kweli tutatoa kiwanja chetu ili kazi ya Bwana iendelee. Na walipoenda kwa kweli Mungu aliwasaidia. Wakauza hicho kiwanja. Wakauza kiwanja kwa pesa nyingi tu. Lakini walipoikala yeye na mke, si hawa chino faranga chose hizi pesa zote hizi ndio tutapeleka mbele ya Mungu. Ah, Bwana, tusigawe mara mbili. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ni neno wametamka mbele ya mitume, tutatoa kiwanja. Kama vile wewe ulitamka hapa mbele ya watumishi, na mimi nitatia 200, mengine nitatia 300. Eh? Na watoto inatoka kinywa chako wewe mwenyewe, kwa sababu laana katika kinywa cha mtu ndipo kuweko baraka na laana. Baraka na laana iko ndani ya kinywa chako. Na ndio maana unaomba usiwe haraka kusema sema, kutamka, kwa sababu Mungu anayajali uliotoa ndani ya kinywa chako. Na ndio maana Mungu mwenyewe anamwambia Petro, kinachoingia ndani hakifanyi mtu najisi, lakini kinachotoka ndani ya kinywa chako kinakufanya wewe kuwa najisi. Kwa sababu wewe ulisema, lakini unakosa kusema. Bwana Yesu atuhurumie sana. Unafanya dhambi. Unafanya dhambi. Anania, hizi pesa zote hapana.